Of the bribery itself.
A section of senators have castigated the Senate Cohesion Committee for inviting Meru Governor Kawira Mwangaza to appear before it on Tuesday together with the County Public Service Board of a recruitment standoff. Speaking at the burial of Joyce M'Ethingia, the mother to Meru Deputy Governor Isaac Mutuma, Meru Senator and Senate Deputy Speaker Kithure Murungi, Nandi Senator Samson Cherargei and their Embu counterpart Alexander Mundigi told off the committee, saying they don't recognize Mwangaza as governor after the Senate upheld her impeachment last year. The senators insist that since the Senate agreed with the Meru County Assembly on the impeachment of Mwangaza, the governor stands impeached at the Senate and that she cannot appear before any committee to answer questions regarding the county.
Tunashikana pamoja, tutaongea tukishikana pamoja, tukiona kama Meru haendi mzuri tutasema haendi mzuri.
The current crop of leadership, former MCAs, former MPs, wote tuketi tukuwe na mkutano wa watu wa Meru ndio tuongee.
Kwa sababu sisi maseneta 47 na nominated 60, sisi wote tuko seneta 60. Ajenda yetu ni mambo ya devolution katika mashinani, na tumeona kukiharibika.
Kawira was impeached correctly, constitutionally, kwa mambo ya incompetency, ufisadi na uongozi mbaya wa gatuzi la Meru County. It stands that way. Mimi nataka niambie Martha Koome, nataka nimwambie Chief Justice, mambo ya kuuza haki kwa Wakenya lazima ikome.
Na mimi nikiwa Liaison Committee Chair nimeandika barua na nimeambia wale the governor should not be invited to the Senate mpaka tarehe 14, tumalize tarehe 14.
The Baptist Convention of Kenya has officially relocated